Elimu yote ni ya dunia, elimu yote ni ya dunia, na mimi nafikia kusema elimu yote ni ya dini, sababu dini ni mfumo. Elimu yote ni ya dini, kama wanavyosema wataalamu, alilmu kulluhu dunya wal akhiratu minhu alamalu bih wal amalu kulluhu habaun illa al-ikhlas wal ikhlasu ma la tarahu almalaikatu litaktubahu wala shaitanu liyafsidahu illa Allahu liyajziyahu. Alilmu kulluhu dunya, elimu zote za hapa duniani, elimu zote sosi yake ni moja. Ni elimu hiyo ya kiroho au elimu ya kimazingira, sosi yake ni moja. Sosi yake ni yule alladhi allama bilqalami allama alinsana ma lam ya'lam. Chanzo cha ilmu kimoja, iwe itakavyokuwa, chanzo chake ni yule ambaye amefundisha kwa kalamu, amemfundisha mwanadamu asiyoyajua. Allama al-insana ma lam ya'lam. Hiyo ndiyo sosi ya hiyo, hiyo ndio chanzo cha elimu. Hata ilmu hii ya mazagazaga, ilmu ya madhara, ilmu ya uchawi, nayo pia sosi yake ni ile. Mungu kaileta fitnatan linnas, Mwenyezi Mungu kaileta kuwatahini watu, kuwapima watu, kuwafanyia mtihani watu. Na alipoileta akasema hii ni elimu ya madhara, msijifunze wala kuitumia. Wote tunajua, na hao waliojifunza na wanaoitumia, wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kabiru, unajua wala qad alimu, asiyejua na ajue leo, anayejifunza uchawi, anayetumia uchawi, wala kad alimu laman ishtarahu, mwenye kujifunza, mwenye kuutumia, ma lahu fil akhirati min khalaq, min nasib, hana chake akhira. Fanya utakaofanya, utajidai lakini ujue huna kitu akhira. Utakuwa unafanya hivyo alafu unakuja msikitini hapa kazi bure, naangia wenzio, unawachuma wenzako, chuma ulete. Basi watu watatu Mungu hawatizami vizuri siku hiyo. Mudminul khamr, atakayekuwa mlevi mpaka mwisho wa maisha yake, mlevi. Aqul walidaini, mwenye kuwa kata wazazi wawili. Wa mu'minun bisihri, na mwenye kuamini uchawi. Hawa hawatizamwi na Mungu kesho. Wengine wanasema ni mudminul khamri, mnywa pombe, mlevi wa kudumu. Qati'u rahmi, mwenye kuwakata wazazi wawili, na qati'u rahmi, mwenye kukata udugu. Wa aqul walidaini, na mwenye kuwaasi wazazi wawili. Na mu'minun bisihri, na mwenye kuamini uchawi. Uchawi ni ilmu, ipo, imefunzwa, ina madhara. Mtu usijifunze, mtu usiutumie. Ukiutumia utafanya fanya, lakini kesho wewe Kuna kitu. Sasa tukawa na ilmu zote mbili hapo, kwa sababu ilmu zote zina sosi moja, zina chanzo kimoja, na elimu zote zinamsaidia mwanadamu katika jamii zote, iwe ni ya kiroho au ni ya kimazingira. Leo kumbe kuna Singo TV huko, yule katumia utaalamu wa kileo. Huo utaalamu wa kileo umetokana na elimu ya mazingira. Waliofanya kile wamepita kwenye physics, wakapiga mahesabu mpaka ikapatikana namna ya communication ambayo leo unaweza ukaitumia ukahifadhi sauti, ukahifadhi sura. Ndio maendeleo hayo. Sasa mtu aje aseme haraka haraka kila kitu bid'a, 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 utasema haya hayakuwepo kwa watu wa Mtume. Kwa hiyo pia hii pia ni bid'a, sio la bid'atun dalala. Na hii pia haikuwepo wakati wa Mtume, naye ni dalala hiyo? Haiwezekani. Wala usimsifu mzungu aliyetengeneza, hapana. Mungu ndiye aliyewezesha itengenezwe ile, na Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu wa Waislamu, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'ni. Mungu anaomba ardhini na mbinguni, kila siku Mungu anaumba. Hakuna akili ya mtu ambayo itakuwa na ufundi wa yenyewe yenyewe bila kutiwa ilhamu, bila kutiwa maelekezo na muumba wa akili hiyo, na muumba wa akili hiyo ni Mungu. Kwa kila kitu cha kwa Mungu. Mpaka Mungu kuleta hivi vitu ni kwamba vina manufaa kwa jamii hii leo. Sasa utabaki pale pale mtihani, utakitumia vizuri au utakitumia vibaya, na ndio mtihani kwa kila kitu, hata chakula. Utapokula ovyo ovyo utapata dhambi, kila kwa misingi utapata thawabu. Hata mwanamke kimwingilia ambaye si mkeo utapata dhambi, kimwingilia mkeo apata thawabu na watoto na neema. Sasa kila kitu ni mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu analeta hivi vitu katika zama hizi kwa sababu zama hizi zimeshasogea mbele. Zama hizi ni zama za teknolojia. Msione kwamba haya ni mambo ya huko, mambo sio mambo ya Uislamu. Hapana, ni yetu haya, lazima tuyajue, lazima tujifunze. Leo sasa hivi watu hawapigani mapanga tena kama Utuguru. Watu vyombo vinasetiwa tu huko. Sasa hivi kuna ndege zisizokuwa na rubani na zinamchagua mpaka yule ikishasetiwa kule ije ipige bomu kwako, itapiga kwako. Juzi wamepigwa wa Lebanoni huko na ndege isiyokuwa na rubani, imemlenga mtu yule ambaye katakiwa pale pale, pwi, hamna rubani. Sasa haya ni mambo ya teknolojia, ni mambo ya physics. Leo unaugua, unakwenda hospitali, unatafuta dawa. Kweli ziko hizo dawa za suna zisemwazo, lakini hizi dawa za suna na nyinyi watu wa suna wenyewe hamkuzisomea, mnakuja mnatudanganya misikitini bwana. Nilipewa dawa hapa nikaambiwa kaonje, shekhe, wongo mtupu. Hizi habat sauda hii imefanyiwa, imeingizwa maabara, ikapatikana mafuta, ikapatikana hivi, ikatengenezwa zile zile miti ile ile na mingineyo.
Lakini wenzenu wamesoma. Leo nakwenda una malaria, unapimwa, ni chemistry, biolojia, masomo ya shule haya. Alhamdulillah, tuna Abubakar, kijana ambaye kaanza hapa chekechea, sasa hivi ni yuko juu sana katika mambo ya teknolojia. Singo, unamjua Abubakar? Aha. Kapewa interview juzi, nimesisimka, mwili unansisimka. Katoka hapa. Katoka hapa. Leo ni mtu wa kimataifa. Tena alhamdulillah, na yule hana khiana bwana. Kaitaja Al Hassan Mwinyi, kamtaja Mbukuzi, mimi ndio nimetoka kule, atakayekasirika shauri yake. Ni vitu vijana, someni, sichague za kusoma, kila kitu kisome. Kazi ya Mungu ni kufanya ile iliyo halali, sione kufundisha Qur'ani, kufundisha hifdhi ndio kazi ya Mungu. Hapana, hata kufundisha biolojia ni kazi ya Mungu. Maana Mungu anataka ifundishwe hii biolojia, Mungu anataka ifundishwe hii chemistry. Kwa hiyo ukipata huku anajifunza na huku anajifunza, ndivyo inavyotakikana. Vyote ni vya Mungu, vinatakikana vifunzwe. Mwenyezi Mungu mwenyewe allama al-insana ma lam ya'lam. Hifdhi. Alhamdulillah, Juma kakuita Juma Makonde, sawa sawa. Isiishie kwenye hifdhi tu bwana. Hifdhi iwe na mazingatio, patikane tadabbur. Leo vijana utakuta wanahifadhishwa ili wakashindane. Sasa ni mashindano tu bwana, patikana na mashindano ya kuitumikia Qur'ani aliyoihifadhi. Maana ikiwa ana hifdhi, ana mzigo wa Qur'ani ndani ya kifua chake, lakini matendo yake ni kinyume cha Qur'ani, huyu ni sawa sawa na punda aliyesema kwenye Qur'ani, yule ambaye akalazimishwa na Mwenyezi Mungu, inna hamalna taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimara yahmilu asfara. Yule ambaye sasa ondoa Taurati pale, weka Qur'ani. Ondoa Qur'ani pale, weka ilmu. Umepewa ilmu, thumma lam yahmiluhu kamathali lhimar, wewe kama punda umebeba mzigo, hujui maana yake. Sasa wasomaji wa Qur'ani, muisome Qur'ani. Saa nyingine Qur'ani hiyo hiyo mnayoisoma kwa laghma na nini na nini, kumbe inawatusi, inakulaanini, kwa sababu hamuitendei haki yake. Qur'ani iko pale, muisome ili mpate kufanikiwa, ili mpate kuzindukana, mpate mazingatio. Si sauti tu na laghma, si wingi wa juzu huu ulizozihifadhi. Bora uwe na juzuu moja uifanyie kazi kuliko na juzuu 30, hakuna maana. Kwa vile Uislamu ndio mfumo sahihi wa Mwenyezi Mungu wa kuiendesha jamii, basi hata nguzo zake ni ustawi wa jamii. Kinyume cha Uislamu ambao ni ukafiri, nguzo zake ni nne, na hizo nne ndio chanzo cha matatizo kila mahala. Nguzo za ukafiri nne. Ya kwanza kiburi, ya pili hasira, ya tatu husda, ya nne tamaa. Haya mambo manne haya ndio chanzo cha matatizo mahala popote. Msikitini mkigombana, Ni hayo mambo manne hayo. Nyumbani kwako kuelewana na mkeo ni hayo mambo manne hayo. Kile huko Urusi na watu natwangana huko ni hayo mambo manne. Israeli na Hamasi wanapigana ni hayo mambo manne: kiburi, hasira, husda na tamaa. Kiburi nini? Sikuvaa vizuri bwana, kwamba yule anajidai, sio kuvaa vizuri wala vaa vizuri utakavyo, lakini kiburi ni batrul haqq wa ghamtu nas. Mambo mawili ndio ya kiburi: kuikataa haki na kudharau wenzio, kudharau watu. Yule nini hana kitu, kibri. Hata yule batrul haq wa ghamtu nas. Na ghadhab, penye ghadhab hasira, hasara, penye adhab hakuna busara. Busara ikiondoka vurugu tu. Na husda, husda ni kuiona neema ya Mwenyezi Mungu iko kwa mwenzako ukataka imuondokee hata kama haitakuja kwako. Hasidi hana sababu. Mbukuzi ana kijigari kigongwe huko. Sasa kishagongwa wewe utapata faida gani? Huna sababu. Chuki tu. Hicho kigari umenipa wewe, umepewa na Mungu, na wewe muombe Mungu akupe. Husda na tamaa. Tamaa, kila mmoja mwenye moyo aliye hai lazima atakuwa na matumaini ya kitu fulani. Utakuwa na matumaini yako, utakwenda kusoma, utakuwa na matumaini hiyo, utakuwa hivi na hivi, lakini ile tamaa isipite mpaka, ukatamaa ukawa na tumaini vinavyostahiki na visivyostahiki. Khabiru ndiye imamu hapa, ikakujia tamaa uwe wewe imamu. Wewe hustahili kuwa imamu wala hustahiki, maana kuna stahiki na kuna stahili. Hiyo ni tamaa mbaya, ndio inayokataliwa hiyo. Sasa ili tuende vizuri, tukae na yale matano ya Uislamu ambayo ndio ustawi wa jamii, ili tuende vizuri. Ukiyashika hayo matano, mambo yatakwenda vizuri tu. Piga huo utakwenda vizuri tu. Wewe utalindwa na Mungu. Lakini ukija huku ukiacha hayo matano, ukija ukayashika haya manne, wewe una hasira, wewe una bugdha, una husda, una tamaa mbaya, umezikumbatia nguzo za ukafiri. Wallahi hata Uislamu wenyewe hautakolea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.